Harmonize leo kaamka na visanga vizito, kaamka na Insta story kama alivyosema kwamba akilewa atayaongea yote, lakini pia Harmonize adai kwamba Kajala angemtoa roho kisa ya tamaa alizonazo. Ameweza kumwandikia ujumbe mrefu kupitia Insta story yake na kusema kwamba maskini ya Mungu, tunalala wote, tunaamka, tunafanya hili na lile, namiliki gari zaidi ya 10, alafu mwenzangu hana hata moja. Ameweka emoji za kufikiria. Sisi ni binadamu, kesho yetu ipo mikononi mwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde na Zuu Konde wataondoka na kila kitu, hawatomuelewa dada wa watu. Acha hii gari ya ndoto yake nimfanye kuwa mmiliki halali. Kosa. Ameweka emoji ya kucheka. Unakuta mnapowekaga kadi za magari, moja haipo imeenda, wa pili nitatafuta. Ameweka emoji kama 5 hivyo au 6 za kucheka. Kiutu uzima unajiongeza tu kuwa mwenzetu anajiandaa na maisha mengine, kikubwa uhai, kama pesa zinatafutwa. Tunakoelekea atanitoa roho huyu. Kama bado unahisi sija move on, ni tatizo lako la uzee pia. Sikukugombeza, sikukutukana, nilikudharau. Na ndio maana umekuwa ukisema akimzoea mtu anamdharau. Hakuna aliyekuwa anajua hili, hata watu wa karibu. Ndio maana kila mtu alikuwa anadhani kwamba labda nimecheat na sijui ameloa girl lol. Akaweka emoji ya kucheka. Nadhani level ya mwanamke wangu unaijua, hata robo humfikii. Akaweka emoji ya kucheka. Mwizi, mwizi mtu mzima. Hayo ni maneno ya Harmonize, lakini pia bado akawa anaendelea kufukunyua mazito kuhusiana na Kajala na kusema kwamba hana hata moja. Sisi ni binadamu, kesho yetu ipo mikononi mwa Mungu. Akitokea leo sipo Mama Zuu au Makonde, subiri nilewe. Bana, hao ni maneno ya Harmonize kupitia Insta story yake na kuweza kuzungumza mazito ya Kajala au vipi? Humo kamtaja Mama Zuu, umeona, ambaye aliweza kumzalia Zuu Konde na vitu kama hivyo. Hii ni Bongopods, lakini pia kwa mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukizungumza Harmonize kwenda kwa Kajala? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Hii ni Bongopods, I'm out on this one.